Mambo vipi, inakuwaje popote pale ulipo? Nitapenda vile vile uniambie unaitazama SNS Simulizi na Sauti kutokea nchi gani. It's better ukaweka hapo flag ama bendera ya nchi yako, ama unitajie tu unatazama ukiwa kwenye nchi gani. Mimi naitwa Chris Favors. Leo niko na Zuchu. Tunapiga story kidogo, nafahamu ametoa ngoma zake mbili, Litawachoma lakini pia Cheche. So leo nimemtafuta kidogo tuweze kuzungumza kuhusiana na kazi zake hizi mbili ambazo of course unaelewa kwamba zinafanya vizuri sana, au sio? Zuchu, mambo vipi?
Poa, how are you?
Shwari mzima.
I'm good.
I'm so happy kukuona kwa sababu nafahamu last time tulifanya interview kwa njia ya simu, so leo tumekutana mimi na wewe macho kwa macho, mbali na kwamba tunakutana kwenye events, ila leo ndo tunapata time maybe comfortable ya kuzungumza.
Yeah. I'm glad. SNS wamekuwa supportive. So supportive. Everything is a kitu changu chochote ni content kwao. I really love SNS. I love you guys. Yeah.
Na of course sisi tupo siku zote kwa ajili ya watu ambao wanafanya vizuri na wao wanafanya vizuri, so you deserve this, au sio? Sawa, kwanza hongera sana kwa ngoma zako mbili, Litawachoma pamoja na Cheche, na ni ngoma ambazo tunaona zinafanya vizuri kwenye platform mbalimbali. Tunafahamu ulitoa EP before kuja na hizi kazi zako mbili. Why double release? Kwa nini ngoma mbili?
Unajua siri ya hii double release kiukweli, mi mwanzo mwenyewe nilikuwa naogopa. Kulikuwa kuna ilibidi nifanye nyimbo na bosi. Kwa hiyo kwenye kutafuta perfect song nikatoa options nyingi nyingi. Nikaleta nyimbo ya kwanza nilileta ilikuwa Nitawachoma. Alafu nadhani ni Cheche ndio ilikuwa. No. Litawachoma ilikuwa ya kwanza. Lakini sikuwahi kumsikilizisha boss. Kwa nilivyo record Cheche, nadhani Cheche ndio ilikuwa ya kwanza and then Litachoma something hivyo. Lakini kukawa kuna nyimbo mbili na kuna nyimbo nyingine tena nilituma, boss akaingiza verse. Kwa hiyo tukawa tuna jumla ya nyimbo tatu. Lakini mara nyingi hatukusikilizisha sana watu ile nyingine. Tulisikilizisha hizi mbili, Cheche na Litawachoma. Kwa hiyo kura zikawa hazi balance. Kila anayesikia Cheche asema ai, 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 ai. Kila anasema alisikia, atakayelisikia Litawachoma asema ai, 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 ai. Yaani kwa hiyo sasa tukawa tunashindwa kuelewa itoke ipi sasa. Umeelewa? Kwa hiyo boss akasema okay, I think we can do something new ambayo haijawahi kufanyika. Tunaweza tukafanya double release. Ikawa kama project, tuitafutie jina, ziende zote kwa pamoja, tufanye photoshoot, iende kama project. Kwa hiyo hiyo ndo idea ya kuachia double release pokuwa, kwa sababu mara nyingi WCB wasanii wote wakirecord nyimbo, hakuna nyimbo itatoka eti wasanii wote hatujawahi kuisikia. Lazima upate comments za kila mtu na management kama kina Bosalam, wao ndo final say. Kwa hiyo wao wakisema zitoke zote, zinatoka zote. Kwa hiyo ndo siri behind. Yeah, kwani watu walishindwa kuchagua.
By the way, utakuja kuniambia ama utajibu pamoja ninavyokuuliza na hili swali kwamba sababu iliyofanya video ya Cheche ianze ni kwa sababu wimbo wa Cheche ndio wimbo pendwa kama unavyosema na nini. Kwanza nikupe pole kwa kilichotokea, wimbo wa Cheche kuweza kuondoka ama kushushwa YouTube. Feeling ilikuwaje? Unavyoamka sasa unakutana na hizi news kwamba video yako ya Cheche ambayo ilikuwa na trend nambari 1 hapa Tanzania, YouTube haipo tena kwenye platform ya mtandao wa YouTube.
Nilipanic kwanza, lakini sikuamini. I was like no, haiwezekani. Kwa nilivyoingia nikakuta ile, huwezi amini, in my head I'm like I'm panicking, and then Kim immediately akanipigia simu. Kwa sababu alikuwa anajua kama nina interview. Kwa hiyo akawa ananiambia usihofu, tayari nalishughulikia, tushatuma barua. Yaani kwa sababu nadhani ni system ya YouTube ambayo sijui kwa nini wameweka hiyo system. Hata wewe hapo uende ukaclaim nyimbo ya Brown Skin Girl ya Beyonce, wanaishusha immediately mpaka like after 24 hours or more, wakishajiridhisha, yani ukishapata explanation inarudi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mtu yote anaweza kufanya, hata mimi naweza kumfanyia msanii yote hata aliyekuwepo nje. Kwa hiyo ilivyoshushwa vile mi roho iliniuma kusema za ukweli. Lakini watu wa technical kama nilivyosema, WCB ni kiwanda. Kuna watu ambao wana deal na digital na mambo ya technical hizo ITs na kila kitu. Kwa hiyo wao wanalishughulikia na Kim amenihakikishia itarudi. Kwa with the rest tunamwachia Mwenyezi Mungu.
And by the way, tulizungumza jana na Kim Kado mwenyewe akaelezea kuhusiana na hii kitu nzima. Baada tu ya kuonana hiyo, tukasema tumtafute mkuu wa kitengo cha digital wa WCB, yeye kwa sababu yeye ndo mhusika, basi tulizungumza naye. So kama ukutazama ufafanuzi wake, basi uko hapa SNS unaweza ukachukua time yako kuangalia na kusikiliza kile ambacho amekiongea. Lakini so far ni masaa machache mbaki, pengine video inaweza karejea na mambo mengine yakarudi kama kawaida. Sababu ya kutoa Cheche ni kwa sababu ilikuwa ni video wimbo pendwa ama ni nini? Cheche ikaanza.
Hapo sasa ni management, so mimi kikweli majibu hayo atakuwa nayo zaidi nadhani mabosi zangu. Mi ni msanii na nawasilisha kazi kwa maana ya audio. Wakisha decide ipi inatoka kwanza tuna shoot. Kwa hiyo nadhani majibu ya hiyo ukiwauliza Boss Salam nadhani atakuwa na jibu zuri. Salam, Boss Tale, hivyo watakuwa na majibu mazuri. Lakini niseme tu sio kwamba eti Cheche ndo tuliipenda sana, yani sio kwamba eti Litawachoma haitatoka, no. Just nadhani majibu mazuri watakuwa nao wao kama management.
Okay. Nikupe hongera nyingine kwa kuweza kuingiza video tatu trending. Namba 1, namba 2, namba 3. Of course Cheche imeondoka, lakini before zilikuwepo Cheche, Litawachoma audio na Cheche audio pamoja na video, zote zimekaa namba 1, namba 2, namba 3. Inakupa feeling gani ama unajiona kwamba una mzigo gani kwa mashabiki wako ambao wanakusupport na kukupa nafasi hii ya kufanya vitu ambavyo wasanii wengine hawajawahi kuvifanya hapa Tanzania?
Jana nilienda studio muda leo kwa sababu leo I have a very busy schedule. Nikaenda studio na msusi wangu ananisuka huku na rekodi. Sasa nilikuwa pale kwa Aba, wakawa wananiambia sasa wewe umekuja kusuka? Nikamwambia no, nimekuja kurekodi kwa sababu sina muda, kwa sababu ya mashabiki zangu. Spidi yao ni kubwa na naona kama sitakiwi kuwaboa, sitakiwi kuwakera. Yaani shukrani yangu mimi kwao ni kufanya kazi nzuri. Umenielewa? Kwa sababu management tayari inatia nguvu. Kilichobakia ni mimi kufanya kazi nzuri. Na mashabiki zangu wamenionyesha moyo kiasi sitaki, yani speed walionionyesha sio kwamba sasa ndo ni relax, no, I can't. Kwa hiyo yani deni nalo lokopo nalo naliona kubwa mno, and I'm still doing my, yani I'm still doing what I can ili niweze ku like satisfy their like favor.
Safi. Na mbali na hilo, kwenye Cheche ni kupongeza kingine kwa kile ambacho umekifanya kwenye video, kwa sababu tulifanya recap sisi tukawa tunachambua hizi ngoma zote. Cheche uliona au sio? Na mimi binafsi nikawa najiuliza ile confidence ya wewe kucheza na Diamond ambaye tunafahamu ni kama bosi wako, ukizingatia kuna mengi ambayo watu wanayafikiria huku nje na nini, ilikuwa sio jambo dogo. Kabla tujafikia kwenye process nzima, kulikuwa kuna ugumu gani wa kuweza kushiriki na bosi wako kwenye video hii?
It was hard, let alone kufanya, unajua hey, kama utapata nafasi ya kuongea na director Kenny atakwambia mimi kufanya kazi tu na tuseme hata mwanamme yoyote, tuseme video king, wanaita video king, kufanya naye tu ni shughuli. Sasa let alone bosi wangu ambaye namuheshimu sana. It was too uncomfortable, nilikuwa natetemeka. Yani nilikuwa natetemeka sana, haikuwa rahisi. Lakini unajua pale set kuna watu wengi sana wa kucancel, wa kukuambia vitu, kwa kila mtu anakuambia Zuchu, this is your time. You have to do this. Hii ni nyimbo yako inaenda kuonekana huko Afrika. You are just dancing. You know, kwa hiyo alikuwepo Boss Salam, kina Kenny wenyewe, kina Makame Don Fumbo, they're like just relax, huyu ni bosi wako unamuona kila siku, lakini haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi.
Na kuna clip ambazo nimeziona Diamond mwenyewe of course alishare, hata wewe Diamond alikuwa anacheza na Angel Nyigu, na kile ambacho amekifanya ni kama sijui rehearsal, sijui ni kitu gani, utaniambia. Na wewe vile vile kuna dancer mwingine ambaye alikuwa anacheza naye. So baadaye mkaja mkakutanishwa nyinyi wawili, sasa ni kama kila mtu alikuwa anapiga rehearsal kimpango wake. Mliogopa kufanya rehearsal direct nyinyi wenyewe ama nini ambacho kilishindikana hapa mpaka mkaamua kutumia dancers wengine?
Unajua boss is a dancer. Anajulikana kwa kudance. Ugumu ulikuwa kwangu kidogo kwa sababu choreography zilipotengenezwa mimi nilikuwa so busy, nilikuwa na shows hivyo. Kwa hiyo sikupata muda ile wa kutulia kufanya rehearsal na bosi. Lakini kwa sababu ile choreography ilitengenezwa na Ali Mzuri na Angel wao na Bajun pia, lakini wawili hawa ndio walikuwa wanacheza kucheza pamoja kupitia zile steps walizozitunga wao. Now, mimi nilifundishwa steps za mwanamke na Angel, lakini nikicheza na Ali Mzuri. You get the point. Kwa chemistry yangu nadhani pia ilijengeka zaidi na yule ambaye nilikuwa nafanya naye rehearsal. Na Angel naye bosi naye alifundishwa steps zake na Ali Mzuri, lakini akicheza na Angel. Kwa chemistry yake na Angel was too good. Umenielewa? Kwa hiyo ile unayoiona ile ilikuwa ni clips before the shooting. Kila mtu akifanya rehearsal zake. Lakini all in all mimi na bosi hatukufanya rehearsal. Tulikutana juu ya stage ndugu yangu. Tulikutana pale. Piga moyo konde unacheza.
Nadhani kungekuwa kuna ugumu wa wewe kufanya rehearsal na bosi wako Diamond moja kwa moja, kwa sababu naamini kwenye rehearsal ndo kama mnapata muda mwingi zaidi wa ku practice na nini.
Amna, ratiba zilikuwa zimekaa vibaya sana. I was too busy. Nilikuwa na show, nilikuwa na pia, yani nilikuwa niko high high, yani nikitoka huku nimeenda huku, nikitoka huku nina show huku, kesho niko huku. Yani kwa hiyo muda ambao nilikuwa nikipata nakuja hapa nachungulia rehearsal ya madensa, labda usiku nikitoka kwenye show Angel atanisubiria hapa, atanifundisha usiku huo huo. Kesho yake nikija hapa naenda saluni labda natengenezwa nywele kwa sababu ya show. Yani I didn't have time. Kwa hiyo rehearsal yetu ya kwanza pia tulifanyia pale pale set.
Ni ugumu gani umekutana nao direct kwenye hii video ambao pengine watu hawawezi kufahamu, wanaona tu kimetoka kitu kizuri? Naamini kuna struggles zilikuwepo hapo.
Tuseme kikubwa ni kucheza na boss. It was too uncomfortable na mheshimu sana bosi wangu. To dance with him in a very lovey-dovey way, it was too hard. Lakini unajua seti hakunaga maisha smooth kwenye kushuti. Kuna zile movements zinakuwaga sio rahisi mara nyingi. Zinakuwa sio ndani ya comfort zone ya mwanadamu yoyote. Kutoka hapo, kwa sababu ile tumeshuti location mbili tofauti, tulienda Kigamboni tukarudi pale ni Maison wanapaita sijui whatever, yani Seacliff, yani kwa hiyo ile movement tulikesha, hatukulala siku tatu. Hatukulala kabisa.
Wow, na maandalizi ya yale ambayo tumeona, unajua tulikuwa nadhani kama ni video ambayo itakuwa imegharimu budget kubwa na muda vile vile, kwa sababu unaangalia mandhari ambavyo imetengenezwa ni sehemu tofauti tofauti na kuna vitu vingi ambavyo vimewekwa sio vya kuwepo kwa muda, yani vya natural au sio, vimetengenezwa kwa ajili tu ya video. Nataka uniambie kwa sababu naamini umefanya video Zuchu, video safi, na kama unavyosema ilikuwa hauko comfortable kucheza na Diamond. Kipindi ambapo najua ulikuwa na mawazo vile vile ya watu wengi ambao wamekuwa wakitafsiri kwa namna moja ama nyingine, pengine kuna mahusiano kati yako na Diamond na nini, zimekuwa zinakuathiri kiasi gani hizi?
Sasa hivi I'm good kwa sababu nishajifunza kumwachia Mungu. Mwanzo ilikuwa inanikwaza kwa sababu kama vile wanamdisrespect, hajawahi kunivunjia heshima yoyote, hajawahi. Afu nikasema labda kuna mawili. Moja naweza kulielewa kama labda mtu sio shabiki wangu. Hiyo naweza kumuelewa kabisa kwa sababu sio lazima. Lakini pengine moja, pengine labda watu hawapendi wakiona msichana amewekezewa. Kwa sababu hiki kinachofanyika ni uwekezaji, hakuna chingine tofauti. Na sio lazima kila mwekezaji amelala na huyo msichana au anamtaka huyo msichana. Kwa hiyo it speaks a lot about them kuliko huyu mwekezaji. Mi nimetoa mfano wa tuseme kama Rihanna. Anajulikana dunia nzima. Sio kwa sababu Rihanna anajua sana kuimba kuliko wasanii wenzake, kwa sababu uwekezaji unafanyika wa kutosha. Si ndio? Rihanna hajaachia nyimbo, ana kama 3 years right now. Lakini bado tunataka nyimbo zake kwa sababu aliwekezewa. Ukienda studios sio kama hakuna vijana wengi wasichana wanaojua kuimba. Wapo, lakini wanakosa wawekezaji. Lakini kinachochangia kukosa wawekezaji ni changamoto kama hizo. Mwingine mtu hataki tu kuharibu reputation yake aonekane analala naye kwa sababu ya watu wachache wanaopenda kuvunja watu moyo. Kwa hiyo kuna mawili. It's either wanaosema hivyo sio mashabiki zangu au sio mashabiki wa WCB kabisa, au pia hawapendi kuona msichana anawekezewa. Which hichi siwezi kukielewa kwa sababu mimi natafuta riski na hichi ni kipaji changu. I want to sing. Na ni lazima nishikwe mkono ili nifike. Yaani hakuna biashara nzuri yoyote ambayo haifanyi promotion. You know that, right?
Na kuna namna ambayo Diamond pengine amekuwa akikukalisha chini kukuelekeza, kwa sababu yeye ameshakutana na haya, ni mzoefu, wewe ni mpya, unaanza kuexperience vitu hivi ambavyo pengine hukuwa unakutana navyo mara ya kwanza.
Mwanzo kipindi tunaachia EP, nilimuuliza how do you deal with negativity? Akaniambia ujibu. Unakaa kimya, that's the best way. That's it.
Ndio maana watu wengine walitegemea pengine utatoa majibu baada ya malalamiko kutoka Kenya. Tunafahamu Tanasha na meneja yake aliweka wazi kuhusiana na ngoma yako ya Cheche, neno la Yotekero ambalo umelitumia Yotekero, si ndio? Wakalalamika kwamba limetoka kwenye ngoma yao ya Ride ambayo Tanasha amemshirikisha Khaligraph. Hizi ulikuwa unazichukuliaje? Tuanzie kwanza hapa.
Kwanza you know I didn't know kama kulikuwa kuna hizo claims kwa sababu nilikuwa busy sana. Unaelewa? Ilivyotoka Cheche, unakumbuka Cheche ilitoka audio kwanza before video. Kwa hiyo nilikuwa sijui mpaka kipindi kile tunashuti. Yaani nilikuwa sijui. Kwa hiyo siku hiyo na post video And kama kesho yake alikuja dada kunihoji wa Mwananchi nadhani. Akanambia umemuibia Tanasha nyimbo. And I was like, nimemuibia nyimbo gani? Sasa I was like, oh my God. It's almost impossible kwa sababu nyimbo nimeiandika. Kwa akamwambia no, aka anajaribu kutafuta simu anisikilizishe, lakini hakuwahi kwa sababu interview yake ilikuwa ishaisha. Kwa hiyo mimi nikamuuliza sio ni meneja yangu, akaniambia ya Instagram, kwa sababu unajua tulikuwa tuna release nyimbo mara nyingi kukaa social media sio rahisi kukaa, yani ile muda wote una simu eti una chat, no. Yani mara nyingi ni promo, promo, unaelewa? Na promo hazikupi nafasi ya kusema upitie page za sijui. Basi kwa nikaisikiliza hiyo nyimbo niliambiwa nimeiga kiukweli. Sasa nikaa nasikiliza. Sasa mbona sioni similarities? And then you know what, yani kitu kilichonipa wake up call ni ile ya kwenu mlosema kwamba ni ile tekero. I was like, oh my God, hili neno. Sasa labda tu nitoe historia fupi. Cheche ni nyimbo ambayo mimi nilipewa beat na Moko. Beat lile lilikuwa ni la bosi. Beat kama mnavyolisikia lina mahadhi ya Kispanish. Unaelewa nyimbo zile za Kispanish. Linaplayiwa tu beat. Mimi nilikuwa naimba ole Maria Maria te quiero te quiero hivyo. Yani to be honest with you, haikuwa something that I went and listened. Tena nakumbuka mwanzo kabisa kipindi naandika pale mi amor te amo, nilikuwa nasema la tortura tortura. Sasa la tortura haina maana ya mimi nilichokuwa nataka kukimaanisha. Sasa nikasema shasema te amo, te amo maana yake I love you. Nikiweka tena te quiero te quiero inakuwa I love you, I love you. It's the same thing. Lakini nikanasema sasa ukiweka la tortura tortura haiendani na vina yangu ya chini. Kwa ile te quiero te quiero ambayo nilikuwa naimba ndo nikaiweka pale. It wasn't something I copied, labda nimesema nimechukua nyimbo fulani. Kwa hiyo nilivyosikia hivyo, yani nilizisikiliza zile nyimbo sasa, Mungu wangu, wapi melody wise sioni, mpaka nilipokuja kuona ile recap yenu. I was like, okay, the word te quiero. I didn't copy. Na I don't know her manager, sijai kumuona. Lakini nikasema tu labda tu nimwachie Mungu. Labda nyimbo ni nzuri tu. Kwa sababu lakini sasa hivi we have something to complain about kwa sababu watu wananijua na labda nyimbo inafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye hili nimeamua kumwachia Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kila tukiamka kuna mtu mpya anasema kaibiwa Cheche. Kila tukiamka. Sasa unamshukuru na yani nimeamua tu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama mimi nimeiba basi Mwenyezi Mungu atamlipa yeye kwa anavyojua yeye. Lakini kama sijaiba basi kazi zangu zitaendelea kunitetea. Yani sina sasa explanation nyingine kwa sababu nimeandika from scratch wallahi. Na nakuwa pia kuna siku ambazo nilikuwa naenda kwa Moko na kosa cha kuandika. Sasa kama kulikuwa kuna vitu vya kukopi, it's that easy. Ningekuwa nachukua tu vile naweka. Lakini Cheche nimeiandika from scratch. Kila kitu mnachokisikia nimeimba mimi nimekiandika mwenyewe kwa mkono wangu. Yeah.
Kikawaida sisi tulichokisema kwa neno tu kutumika, it's so petty, unaelewa eh? Ni kitu cha kidogo sana mtu kucomplain na nini. Yeah. Kwenye muziki na yotokero kama unavyoelewa, ninakupenda, I love you, I need you, whatever. Unafikiri maybe kuna something personal ambayo ipo inapelekea kwamba unakuwa attack kwa maana ya Tanasha na management yake?
I really don't know. I can't say kwa sababu I know Tanasha to be, unajua katika watu ambao kipindi wapo they're really encouraging me. Tanasha was one of them. Nisimwongelee ubaya. Yaani siwezi kumsingizia. Kwa hiyo hii ya saizi attack, I really don't know. Yaani mpaka kuna muda I was like, hey. Lakini tu mimi niseme nimekaa WCB miaka 4.5. Mimi nimeota ndoto ya kuwa mwanamuziki kabla sijamjua mtu yoyote wa WCB na nje ya WCB yoyote. Wallahi mimi kipaji changu hakijaja kutumika kumkandamiza mtu yoyote. This is a dream. Yaani hii ni ndoto yangu, mimi nataka kuwa hivi. And it's not fair the fact that mtu Anapanga Zuchu inabidi aishie hapa. It's not fair. Mwenyezi Mungu ametupa choices, kwa nini si binadamu tupangiane? Kwa yani inaniuma kwa sababu mimi watu wanaona huyu utakuwa tu anabebwa, but it's not easy kukaa miaka 4. It's not easy, people don't understand. It's not easy to be a female in a label which is male dominate, is dominated by male artists ambao wana spidi. Kukimbizana na spidi ya mtu kama Rayvanny, Mbosso, it's not easy. You gotta be somehow good. Kwa hiyo I really work hard. I just want people, nataka watu wajue kwamba mi nafanya kazi na kipaji changu hakijaja hapa kumuua msanii yoyote. Kwanza sio kitu ambacho nakiamini, sio kitu ambacho nakifagilia hata. Kwa kwenye mengine namwachia Mwenyezi Mungu, lakini kwenye kazi mimi nitafanya kazi na kazi zangu zitanitetea.
La mwisho kuhusiana na haya, la meneja yake alisema kwamba maybe Diamond anajaribu kutumia wewe kumkandamiza yeye. Sijajua wewe, nadhani umezisikia, unaweza kupa feeling gani? Unaanza sasa kumchukuliaje Tanasha?
Kiukweli, yani tangu tuna release EP, there were no Tanasha name involved in any of my process, wallahi. Lakini kama ilivyosema, I think that is more their story to tell than me. Mi siwezi kuwa najua hiyo story zaidi ya wao. Lakini na kuhakikishia kipaji changu mimi kutolewa haikuwa kwa sababu ya kumkandamiza mtu. Na kipindi Tanasha was around, ye pia alikuwa ni moja kati ya watu, hey, mtu huyu msichana, unaelewa? Alikuwa ananiona nikiwa nakuja hapa jinsi nilivyokuwa, yani kama shachoka. And I remember ashai kunipa ushauri mzuri sana ambao yani ulinisaidia sana. Akawa ananiambia ukiamka, tuseme mfano umeamka asubuhi ukawa na ile negative energy, siku yako nzima inakuwa mbaya. Lakini ukaamka ukasema mimi leo naenda kwa bosi, naenda kumsikilizisha nyimbo yangu, ataipenda. The way hata unavyo introduce, bosi anakuwa like okay, you know, lakini ukisema yani ukijinyongea nyongea, yani do not project negative energy towards yourself. Alinipa huo ushauri. One of the things that I really use it to this day. Kwa siwezi kusema kwamba oh, kipaji changu kinatumika kumkandamiza. Kwa hiyo yani hiyo ni story yao wao. Wao ndo wana majibu yao. Lakini hakuna kitu kama hiko. Yani hata tunavyo release nyimbo, sijawahi mimi kusikia eti tukairelease ili imfunike, sio Tanasha tu, mtu yoyote, it has never been that way. Yani sijawahi kusikia. Kwa hiyo I think that's a story that her and her manager can say. Labda mkipata nafasi ya kuzungumza nao watasema, lakini kwa upande wa Tanasha simfikiri vibaya kwa sababu maybe they have their own personal issues, lakini kwa upande wangu mimi Tanasha hajawahi kunionyesha ubaya. Hajawahi. Siwezi kumsingizia.
Maybe Diamond atakuwa na mengi ya kusema kuhusiana na hili. Alishakaa na kukuambia chochote baada ya haya yote ambayo yameendelea, malalamiko ya Tanasha na nini, like kuku encourage, kukupa moyo, kukuonesha njia, achana nayo ama namna yoyote ile?
Ana muda huo. Hajaniambia chochote. Ana muda huo ndugu yangu. We. Eti ya kufundisha jinsi ya kufanyaje sasa? Kwa sababu hivi kuna msanii anayesema kuliko yeye. Na mbona ana survive? Bosi sio mtu wa kupenda kulalamika. Hapendi kabisa mambo ya kulalamika. Anasema wewe fanya kazi. Hiyo ndo lugha yake. Kwa hiyo vitu vingine hata uweze hata kujifanyia eti bosi mimi nimesemwa mwenza he. Fanya kazi. Yani that's how he is. Hana muda huo kwa kweli.
Safari yako imeanza vizuri sana. Digital platforms tunaona the way ambavyo numbers zinakuwa kubwa sana, like everything ina flow tu kwenye line na nini nini. You see? Yeah. Inakufanya ujisikiaje sasa hivi? Kwa sababu naamini au umepata bahati kwanza ya kupendwa na watu, lakini pia kupata lebo kubwa ambayo imekuwa ikifanya vizuri, lebo ambayo imewapeleka wasanii wengi ambao wanafanya vizuri Afrika na kwenye maeneo mengine duniani. Inafanya ujisikiaje?
Nafurahi, najiona mwenye bahati na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa tu uvumilivu wa kuja kushuhudia haya sasa hivi.
Hongera sana, nimeona uko nominated kwenye tuzo za Afrima. Labda unazungumziaje like kwa mara ya kwanza, kwa sababu umeingia kwenye industry na unapata mafanikio kama haya, kuingia kwenye tuzo kubwa ambazo of course wasanii wengi ambao wapo kwenye muziki hawajapata hiyo nafasi ya kuwa hata nominated. Kwako wewe unaichukuliaje na nini cha kuongea?
Nimefurahi sana na nilikuwa naomba watu wanipigie kura, waingie kwenye website ya Afrima, watafute kipengele cha Best Female East Africa na kipengele cha Best Newcomer, wanipigie kura ili nishinde.
Na umeingia na wasanii wengine ambao tunafahamu ni wanafanya vizuri na wengine umewakuta kwenye industry. Hii inakupa picha gani?
Yaani kiukweli kikubwa ni sema tu niwashukuru na wao, kwa sababu unajua aliyeanza anatengeneza njia ya wengine kuja kirahisi kuingia, kwa sababu wao pengine washapitia ule mchujo na nini na nini. Sasa hivi inatengeneza safari nzuri kwa sisi wadogo zao. Kwa hiyo I really appreciate all the females ambao wamenominatiwa alongside my name. I admire them. They are, yani they work so hard. Kwa mfano kama Tanzania we have 2 nominations. I'd prefer nikishindwa mimi apate Mtanzania mwenzangu obviously. But all in all, East Africa we are one. Tukiipata tuzo, it's all a win-win, but Tanzania first. So yeah.
Sawa, watu wanapigaje kura kwa mashabiki zako ambao pengine hawajavote na wanataka kuvote sasa hivi, wakumbushe.
Wanaenda kwenye bio ya Afrima, page ya Afrima ya Instagram, wanaenda kwenye bio, kuna website link pale. Wakigusa ile itawapeleka moja kwa moja kwenye categories za nominations zile. Kwa hiyo wakiingia kwenye Best Female East Africa watakuta nomination yangu na za watu wengine obviously. Na pia wakiingia kwenye newcomer, the best newcomer, mimi ndo Mtanzania pekee, so nipigeni tu kura tunzo ije Tanzania.
Okay. Na kingine cha kuwakumbusha ni kwamba kuna Afrima mbili Double M ndo ambayo uko nominated, si ndio?
Yeah, double M.
Ipo ya single M.
Yeah, single M, the nominations are out.
No, bado ipo nawaambia wasije wakachanganya hapo wakaenda kwenye page wakasema no, hatujaikuta kwenye ile ya single M. Double M ndo uko nominated.
Double M, Afrima ya double M, yes. Yeah. Tuzo zao zimekaa kama mic.
By the way, hongera, umepewa gari sasa hivi.
Hey.
Nimeona unaendesha mwenyewe. Umejifunza, umetumia muda gani kujifunza?
Jamani, yani kaza tu nikwambie kina Mbosso wakipaki gari zao hapo nikiwa naenda kutoa la kwangu, kila mtu yuko jamani msimamieni. Najua bwana, najua jua barabarani nafika, yeah, I'm good. Sio sana lakini sio ukapaki gari lako pembeni ya pembeni yangu ukategemea utakuwa salama sana, au salama sana.
Lakini at least tunakuwa tuna uhakika tukiwa tunasafiri maybe tunaenda zetu afu dereva wetu Zuchu.
I'm too comfortable kujiendesha mwenyewe. Nikiwa na watu nachanganyikiwa kidogo. Lakini wamesema after 2 weeks I'll be good. So I'm waiting. After 2 weeks I'll be good.
Lakini so far nasema so far so good. Ulikuwa na feeling gani ile siku sasa, kwa sababu nakumbuka ulipewa gari live kwenye show ya Big Sunday.
I know.
Ilikuwaje? Ulilia niliona vile.
That day tumeenda kwenye Big Sunday. You see, yani tumeenda kwenye Big Sunday siku zile. Hakukuwa na mpango wa gari. Kwanza kaa juzi, ili gari limewekwa wapi? Sijawahi kuliona. Mimi nakuja kwa Bosi Studio almost kila siku tunakuja hapa, hatujawahi kuliona linapakiwa hapo. And I'm like, ili gari walificha. Basi siku zile tumefika pale baada ya performance, mamangu alikuwa anataka kuondoka, alikuwa na show. And then they're like, mama usiondoke, lakini Zuchu usitoke huku nje, kuna waandishi wa habari wengi watakusumbua. I'm like, okay, this is not normal. Big Sunday kuwepo na waandishi wa habari. I was like, okay. Kwa hiyo nikaa nimekaa pale, kuna kama corridor ya kuingia kwenye Big Sunday. And then baadaye ilivyokuja kutolewa lile gari, so everything made sense. Kina dada Lino walivyokuwa wanajitahidi nisitoke nje, kumbe lilikuwa kule nje. So yeah, it was nice. Nashukuru sana management yangu. Yeah.
Na mama yako niliona vile ambavyo unaongea, ni mtu ambaye anajivunia kuzaa chema ambacho sasa hivi kinaonesha impact, matunda na nini. Alikwambia nini mara ya kwanza sasa like mmekaa wenyewe baada ya kuondoka kwenye show pale na nini?
Alikuwa anashangaa, ulikuwa unajua? Nikamwambia nilikuwa sijui. Akaniambia hongera, Mwenyezi Mungu akufungulie. Yaani sijui nikwambieje, mama yangu mimi one of the best people. Achilia mbali tu kuwa mama. Yaani ni mtu safi. Safi mno. Ana roho njema, yani ni mama mzuri, yani mama yangu mimi yuko radhi atembee baskeli akuachie gari lake. Yuko radhi apande bajaji wewe akuachie gari lake. That's my mother. Kwa hiyo it says, yani hapo nadhani nishakujibu. Yani mama yangu mimi au utamuua kwa ajili yangu. Mimi Mamangu ananipenda sana. Nakumbuka nilivyokuwa shule nursery, nilikuwa nauliza wenzangu, hivi wewe mamako anakupenda kama mimi mamangu anavyonipenda? Yaani mamangu ananipenda mno. Mno.
Nice. Kingine ambacho napenda kufahamu kwa sababu nimeona by the way uhusiano wako sasa hivi na Commando, Lady Jaydee, dada yetu kwenye Bongo Flava ambaye tunafahamu amefanya mengi, ana album 7 na anaenda kutoa 8 hivi karibuni. Na wewe ulipata nafasi ya kukutana naye studio, mkakaa pamoja, ukaenda, alikwenda kwanza alianza kusupport kwenye show yako Mlimani City, na ukarudi tena ukaenda kwenye miaka yake 20 wakati anaadhimisha pale Mlimani City. Vibe lilikuwaje na kuna chochote kile tutegemee kutoka kati yako na dada yako Lady Jaydee ama mama yako naweza kusema?
Lady Jaydee is my icon, role model sister. Alivyonikaribisha kwanza sikutegemea, nilikuwa namuogopa, lakini the way alivyonikaribisha. Kwa hiyo of course I really love to work with her. Nadhani sasa hivi ratiba yake kidogo ngumu, lakini namsubiria akisha settle. I totally suggest a song kabisa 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 kabisa.
Wengine wanakuwa na kitete kukutana na mtu kama Jide ambaye tunafahamu kwa ukubwa wake kidogo kuna hofu ya wewe ambaye ni mchanga kuona naye. Wewe ilikuwaje siku mnakutana?
Nilimtumia kwanza kabla sijakutana, nilimtumia message kama barua. Dada naomba unisaidie. Yaani jamani, nilimtumia message kama barua. Kwa sababu namuuliza bosi atakubali kweli bosi? Muulize mwenyewe utaniuliza mimi. Yaani jamani. Ha, sema amenipokea vizuri mno. Nilimkuta studio tukaongea, kaniambia vitu, yani alinipokea sana. Kwa hiyo nampenda na namshukuru.
Cheche ambayo tunasubiri wa mashabiki zako kwamba wasubiri itarejea tena. Litawachoma na wanakudai bado video. Inatoka lini labda?
Subscribe on my YouTube channel, guys. Subscribe on my YouTube channel. Can't say.
Zuchu, mimi nashukuru sana kwa time yako. Yo, mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa napiga story na Zuchu leo. Unafahamu Litawachoma, Cheche tayari zote ziko mjini, ziko hewani. So unaweza ukachukua time yako kuendelea kusikiliza na kuenjoy muziki mzuri kwa sababu naamini kwa the way ambavyo zinafanya vizuri hata wewe utakuwa umezisikia. Lolote lile ambalo sija kuuliza na unatamani kulizungumza kwa mashabiki zako.
Kikubwa shukrani, nawapenda sana. You guys support me. Yani nawapenda sana mashabiki zangu, yani nyinyi watu wa medias mmekuwa. By the way, nataka niwashukuru kwa something specific. You guys did a recap on how I wear. Thank you. Maana watu walikuwa wananiuliza sana, kwa nini unavaa sana oversize? I'm like, this is me. So thank you guys. Thank you sana SNS. So thank you mashabiki zangu, nawapenda sana. Tuspanic video ya Cheche itarudi very soon. Na do not forget to subscribe on my YouTube channel. Follow me on my social media accounts to be closer to me. I love you guys. Keep supporting me. My videos, my songs are available in all the digital platforms. You can now stream and download. I love you. Bye-bye.
Alright, mimi naitwa Chris Favors. Subscribe pia SNS kwa ajili ya kuendelea kupata exclusive interviews zingine kama hizi hapa. Na tukutane tena kwenye interview nyingine. Nitakuwa na nani? You better stay with us.